Aisee! Nakuamini ninakujali. Nawe nithamini tufike mbali.
Katika mahusiano yetu tuna mwaka mmoja na nusu. Sisi tunapenda kuchagua team two people.
Aisee!
Unajua katika kutembea tembea nini kubadilisha mazingira, ndio tukaweza kukutana na bibi dada hapa. Ilikuwa mwezi wa 5 2013.
Na tatu. Sisi tumeamua kujiita Vimane Team.
Sisi tumeamua kujiita Vimane Team.
Yaani, mimi huwa napenda sana kufight. Na all the time napenda sana kuhangaika kutafuta hela. Na nyumbani kwetu amezoea kuniita kwa sababu bibi yangu ndo alinipa hilo Vimane. Kwa hiyo nani Vanessa aliniita Vanessa. Sasa kuhangaika kule nyumbani wakamua ni nani wanitungia, akaniambia Vimane Vimane kwa sababu yani all the time mimi nilikuwa busy tu natafuta hela.
Tafuta makeshi.
Yaani nikitaka kudili mtu na kitu chochote, hata mdogo wangu naambia kwanza lete hela alafu ndo tunafanya biashara.
Aisee!
Yes, furaha yetu ni kuwa na wewe kila siku ya wiki ambayo tunakutana katika kipindi kile kile, sio kingine bali ni Aiisseee, unamjua vizuri mwenzi wako.
Aise, unamjua vizuri mwenzi wako?
Na wiki hii kama kawaida tuko na washindani wetu wale wale, lakini wengine tofauti. Namaanisha wale wale kwa maana wako timu zile zile tatu, tutakuja kuwakuta hapo baadaye kidogo. Ila kwa sasa hivi cha msingi tunachokuhitaji wewe kufanya kuongeza tu sauti na kumuita kila mtu hapo nyumbani aje akae muweze kuangalia Aiisseee siku ya leo. Lakini kabla tujaenda kukutana na wale washiriki wetu siku ya leo, cha msingi ni kwamba tukumbushane kale ujumbe.
Na ujumbe. Ujumbe wa wiki hii ni kwamba upendo ndio kila kitu. Kupendana, au sio?
Ndio, na huwezi kupendana kama una upendo. Unaweza kuwa upendo bila kumpenda mtu au wewe kupendwa. Hii ni Aiisseee, endelea kuwa nasi, tunarejea muda si mrefu. Yes, furaha yetu ni ile ile kwamba tunataka kuona kile kitachotokea siku ya leo katika Aiisseee. Na cha msingi zaidi hatuwezi kujua ni kipi wale washindani wetu leo watakizungumza, lakini wao watafunguka na sisi tunakuwa furaha kwa sababu moja tu, kwamba kila mtu anapofunguka anafunguka na kitu ambacho ni tofauti na mawazo yetu sisi. Lakini bila kupoteza wakati, namuona Helen yuko tayari kabisa kuja kuwasalimia na kuweza kutujuza ni nani na nani tuko naye na kisha kuweza kuanza mchezo wetu moja kwa moja. Helen, mimi na shauku ya kujua tu nani yupo leo.
Tuko na timu tatu za vijana hapa, wamependeza wenyewe, au sio? Habari zenu jamani?
Salama.
Mko poa?
Tuko poa.
Hapa tuna timu ya kwanza ambayo ni Team Apple.
I say.
Timu ya pili ambayo ni Two People.
Aiisseee.
Na timu ya tatu ambayo ni V Money.
Aiisseee.
Naona timu za leo ziko timamu kabisa na tayari kuweza kuanza, lakini utaratibu ukoje? Tunachofuata hivi sasa ni nini?
Utaratibu tunaanza na wanaume watakaa hapa kwenye makochi vizuri, na tutauliza maswali kadhaa huku wanawake wametupisha, alafu tutaita wanawake ili waje kuthibitisha, je, yaliyosemwa ni kweli, wanajuana vizuri au ni hivyo hivyo.
Mabumashi. Na kweli kabisa ni kwamba pale ambapo wanawake wakija kuweza kuthibitisha yale yaliyoulizwa, ndio majaji wetu wataanza kazi kama kawaida kuweza kujua marks zao zinakwenda vipi. Na bila kupoteza wakati wowote hivi sasa, basi tuwapishe wakina baba waingie ili tuweze kuanza mchezo wetu siku ya leo. Na wewe najua tutakuwa na wewe kuanzia mwanzo huu mpaka mwisho. Hii ni Aiisseee, tunarudi muda si mrefu.
Aiisseee!
Ile sehemu ya kwanza ndani ya Aiisseee ndio hii hapa imekwisha anza, na kama kawaida katika sehemu ya kwanza mara nyingi tunaanza na kina baba, na kina baba hapa kinachotokea ni kwamba wataulizwa maswali, na kishaulizwa maswali wakina mama baadaye watarejea kuja kuthibitisha. Sasa pale kwenye kuthibitisha ndio maksi zinapoanza kufuatiliwa. Lakini kwa sasa hivi Helen naona ana shauku kama kawaida yake, anataka kuongea na kina baba. Hivyo wanakupaga mzuka gani?
Wananifurahisha tu.
Wanakufurahisha. Haya, tuone furaha ya leo.
Haya. Tutaanza na timu ya kwanza ambayo ni team Two People. Niambie ni chakula gani unaweza kupika vizuri na mwenzi wako anakifurahia kwa sana. Yaani ukimpikia lazima amalize sana.
Sasa wali.
Wali.
Wali mkavu.
Wali.
Hamna, wali kuku.
Wali kuku, wacha wewe. Safi sana. Swali hilo hilo linaenda kwenye timu ya pili ambayo ni team Apple. Naomba nieleze ni chakula gani unaweza kukipika vizuri na mwenzi wako anafurahia sana.
Mimi mwenzi wangu huwaga anafurahia sana chakula ambacho nikipika huwaga ni wali samaki.
Wali samaki.
Ya, anapenda sana.
Samaki huo unamuunga nazi?
Ya, Hapana, na mkanga na muunga kama kawaida tu. Tusipokuwa na nazi.
Asante.
Asante. Ehe, timu ya tatu Vimani, niambie kwanza unapika wewe?
Yeah. Mimi napika sana. Mimi nimemisi babangu.
Kweli?
Yeah.
Niambie ni chakula gani unaweza kupika vizuri na mwenzi wako akafurahia?
Chakula ambacho naweza nikapika mimi na mwenzangu akafurahia ni wali samaki. Anapenda sana wali samaki. Yeah.
Unajua Helen, mimi hata babu yangu alikuwa anapika, aka yake ilikuwa mafuta.
Mafuta.
Tutaanza na timu V-Money. Mwenzi wako anapendelea kusikiliza mziki aina gani?
Mwenzi wangu anytime anapenda kusikiliza mziki wa Bongo Flava.
Bongo Flava.
Bongo Flava.
Yeah.
Aha.
Ndo vimani ilikotoka hiyo.
Umeona timu yao na nasema kila kitu. Tuende kwenye timu ya Apple, niambie mwenzi wako anapenda kusikiliza muziki aina gani?
Mwenzi wangu mimi mara nyingi anapenda kusikiliza muziki ya Bongo Flava.
Bongo Flava.
Yeah.
Haya, na swali hilo hilo linaenda kwenye timu ya tatu ambayo ni Two People. Niambie mwenzi wako anapendelea sana kusikiliza muziki aina gani?
Bongo Flava.
Bongo Flava.
Yeah.
Haya, sawa. Tuende kwenye swali namba 3. Tutaanza na Apple. Niambie mwenzi wako alizaliwa mkoa gani?
Mwenzi wangu mimi amezaliwa mkoa wa Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Na eneo gani?
Mwananyamala.
Mwananyamala.
Hospitali gani?
Hivi ni Mwanyamala, Mwananyamala?
Ndio hiyo Mwananyamala. Mwananyamala.
Mwananyamala.
Wodi gani? Ilikuwa saa ngapi?
Muda.
Dokta alikuwa nani? Nakutania.
Anakuzingua, usiogope. Swali hilo linaenda kwa timu ya pili ambayo ni V-Money. Mwenzi wako alizaliwa mkoa gani?
Mpenzi wangu mimi amezaliwa Mara.
Mara.
Yeah. Kazaliwa Musoma Mara.
Kwa hiyo ni kabila gani?
Yeye ni Mkuria.
Mkuria.
Yeah.
Swali hilo hilo linaenda kwenye timu ya tatu ambayo ni Two People. Mwenzi wako alizaliwa mkoa gani?
Hapa hapa Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Yes.
Kwa hiyo wanahitaji hao watu wa Dar es Salaam wanaitwaje?
Wazaramo.
Wazaramu. Ndio maana wali sana, eh? Wali wale nini?
Ubwabwa lakini hata kwetu sisi wali ndio wenyewe. Watu Wazaramo wakula wali kwa.
Wanakula wali sana, wali maharage. Asanteni kwa kujibu maswali yetu. Ngoja sasa tuwaite madada ili waweze kututhibitishia mliyosema ni ya ukweli au mmetunga tunga tu hapo.
La. Na tunarejea hivi sasa wakati kwa subiri kina dada na kina mama waingie hapa tuweze kuuliza maswali wa hakiki. Je, kweli au la? Kama alivyosema Helen, kujua kwamba hii ni I say unamjua tunarudi.
Aise, unamjua vizuri mwenzi wako?
Aiisseee!
Sasa game ndio limeanza. Wakati wa kuthibitisha ndio umefika. Ukithibitisha ukweli point umezipata, ukithibitisha tofauti basi ngoma inakuwa imekula kwako. Na kufanya hilo, kuthibitisha sio wengine bali ni kina dada ambao wamesharudi ndani ya studio sasa kuanza kuthibitisha maswali ambayo tunauliza kina baba. Swali langu la kwanza linaenda kwa timu Apple. Timu Apple kwa ndo hapo. Ehe, sio wewe, ni yeye sasa zamu yake. Mimi swali langu la kwanza ni dogo tu. Je, ni chakula gani mwenzi wako huyu hupika vizuri mno, eh? Sha, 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 kitu kinaiva vizuri kikapendeza na wewe ukakifurahia. Ni chakula gani?
Ni wali samaki.
Wali samaki. Hili swali linaenda pia linarudi kuthibitisha. Wewe ulisema ni nini? Wali samaki. Na achana na timu Apple, naenda moja kwa moja kwa timu V Money. Je, ni chakula gani mwenzi wako akipika vizuri na wewe huwa unakifurahia?
Wali maharage.
Wali maharage. Wewe mtoto unapenda ndondo. Ah? Brother ulisemaje? Wewe mpishi hatari na ukajibu kwamba anapenda kula.
Wali samaki.
Tatizo hili. Tunaenda moja kwa moja katika swali lile lile kwa timu inayofuata, swali nyingine la lakini ni timu Two People. Swali letu ni lile lile la kwanza ambapo nakuuliza ni chakula gani huyu bwana akiingia jikoni akatoka jasho akakipika vizuri mahanjumati akaja mezani na wewe ukiyaona pale akili yako yote inaruka.
Wali nyama ya ng'ombe.
Wali nyama. Nyama gani hiyo? Lazima useme nyama ziko nyingi.
Rosti au ya kukaanga?
Na wewe unaye mpenzi wa nyama usione hivyo. Brother ndio ulisema nyama, wali nyama au ulisema wali kuku?
Yeah, nasema wali.
Ah, na yeye akasema nyama ya ng'ombe.
Ya ng'ombe.
Hatari. Majaji wanaendelea na kazi yao, na kama nilivyosema tukianza kila mtu ana 100%, lakini kila mtu anajishusha yeye mwenyewe taratibu. Ni kwa jinsi gani tu anamjua mwenzi wake. Na mimi nafurahia hii kazi yangu. Tunaenda swali la pili. Na hii timu tunayoichagua sasa ni timu Apple. Timu Apple, unapenda kusikiliza muziki aina gani?
Muziki wa R&B.
R&B. Brother ulisema Bongo Flava.
Bongo Flava.
Hebu aina R&B.
Hivi Bongo Flava na R&B,
It means your
it means one thing.
It means one thing.
yeah.
No. Sema Bongo Flava maanisha Bongo Flava. Wewe umesema R&B tayari kusema maanisha Usher, sijui nani wale nani wanaitwa Trey Songz ndio eh?
Trey Songz, Baby Drake.
Yes. Kwa kuwa unafanana naye.
Nampenda sana.
Lakini hujafanana sana kidogo. Kwa hiyo hilo tumeliweka sasa hivi. Using'ang'anie max ambayo sio yako. Swali hilo linaenda kwa mtu wa pili. Je, mama, wewe unapenda kusikiliza muziki wa aina gani? Na hapa nauliza team Two People.
Bongo Flava.
Bongo Flava. Na wewe ulisema? Naam, timu ya mwisho najua ile swali atalipatia tu. Bani, wewe unapenda kusikiliza muziki aina gani?
Napenda Bongo Flava.
Na brother ulisema yeye anapenda muziki gani?
Bongo Flava.
Bongo Flava.
Yeah.
Hatari sana. Swali la mwisho ni lazima swali mtu unaweza kupatia tu, kwa sababu ukiwa na mwenzi wako swali la kwanza utamuuliza, ambao unamuuliza tena timu. Jamani, wewe umezaliwa mwaka gani?
Nimezaliwa mkoa wa Mara.
Mkoa wa Mara.
Yeah.
Mbona kasema Tabora? Ulisema wapi bwana?
Mara.
Mara.
Ya.
Ah, okay. Tunaenda kwenye timu Apple, timu Apple. Ah, Bindanga hapo. Wewe ulizaliwa wapi?
Mkoa wa Tanga,
Mkoa wa Tanga. Tanga sehemu gani? Tanga kubwa.
Muheza,
Kwetu huko.
Muheza, Muheza kubwa.
Bonde, kuna sehemu inaitwa Bonde.
Bunde kubwa.
Unataka kujua hadi wapi wewe vipi?
Tunaendelea taratibu tu.
Muheza kuna sehemu inaitwa Bonde, yani tu ambacho nashuka yeye.
Bonde. Mjumbe wa nyumba kumi nani pale? Brother, ulisema umezaliwa Bonde sehemu gani vile?
Hapana, sema.
Ulisema wapi? Eh?
Sema Dar es Nilisema Dar
Sauti sisikii. Ulisema Dar es Salaam. Hiyo ndio I say. Tunaendelea na taratibu. Na tunaenda kwenye team two people. Dada, wewe umezaliwa mkoa gani?
Tanga.
Mkoa wa Tanga, eh? Mkoa wa Tanga sehemu gani umesema?
Muheza.
Muheza. Na brother ulisema umezaliwa mkoa gani?
Dar es Salaam.
Na hospitali gani ulisema umezaliwa? Au kusema Tanzania tu kidogo. Jamani, wakina dada wamethibitisha maswali na wameweza kuelezea kile ambacho wanakijua wao na vile vile kuthibitisha kama ni kweli yaliyojibu wenzi wao yako sahihi au la. Ila cha msingi ambacho toka mapema Helen alisema kuhusiana na ujumbe wetu kwamba
Kwamba upendo ndio kila kitu.
ndio kila kitu katika mahusiano.
Mahusiano.
Tunaondoka zetu, tukirudi wakina dada wako tayari kuweza kujibu maswali yetu, kisha wakina baba waje kujibu au kuthibitisha yale wakina dada ambao wamesema. Hiyo ni katika sehemu ya pili ya Aiisseee. Endelea kuwa nasi.
I say.
Aisee, unamjua vizuri mwenzi wako?
Se, unamjua vizuri mwenzi wako?
Na sisi tumeshaanza kuliuliza hilo swali katika sehemu ya kwanza ile.
Tuko ya pili.
Sasa hivi ndio tunaenda ya pili. Ya kwanza tushamaliza, tunataka tuwahi kwenda huko kabla hatujafika.
Ah.
Leo vipi leo? Au unataka kujua tunaenda kwa mshindi? Lakini mshindi kumbuka ataondoka na bonge moja la zawadi, na bila kuchelewesha wakati wowote, hivi sasa ni wakati wa kina mama kuweza kujibu maswali na baadaye kina baba kuja kuthibitisha. Swali langu la kwanza linaenda kwa team two people. Team two people upo?
Nipo.
Ehe, nasikiza swali afu lijibu haraka tu. Ni kwamba ni lini toka muwe pamoja? Cha kwanza, sawa, umejua mshahara au kipato cha mwenzi wako toka mlipokuwa pamoja, lini ulijua kipato cha mwenzi?
Mwisho jana
Mwisho jana alikwambia amepandishwa mshahara nini? Na swali hilo linaenda kwa timu ya pili ambayo ni timu V-Money. Je, ni lini toka muwe pamoja umejua mshahara au kipato cha mwenzi wako?
Wiki iliyopita.
Wiki iliyopita.
Yeah.
Safi sana. First time wao wanajua uzuri, wanashirikishana, wanawaambia hivi vitu. Na dada hapa, hii timu sio nyingine bali ni timu Dufu aka Apple. Ni lini toka muwe pamoja umejua mshahara au kipato cha mwenzi wako?
Tulivyoanza mahusiano.
Ilikuwa lini?
Kumbuka ilikuwa tarehe 5 kwa mwezi wa pili
Mwezi gani? Mwaka gani?
mwaka 2013.
2013. Sawa. Wewe unajua kipato chake, yeye anajua chako.
Hapana.
Naam, tunaenda katika swali la pili. Swali la pili linaenda kwa timu hiyo hiyo ya V-Money. Ni lini mara ya mwisho mwenzi wako alikupa fedha ukahifadhi na ilikuwa kiasi gani?
Sikumbuki.
Haukumbuki kabisa.
Yeah. Yeah, kabisa.
Haya, na ile swali linaenda kwa timu ya pili ambayo ni timu Apple. Ni lini mara ya mwisho mwenzi wako alikupa wewe fedha ili uhifadhi na ilikuwa kiasi gani?
Ilikuwa 100,000. Ilikuwa karibia na sikukuu ya Pasaka.
Asante sana. Swali nadhani umelisikia team two people. Uongo? Naomba jibu na sauti nisikie basi.
ilikuwapo sawa, alinipa shilingi 100,000 kwa sababu yeye anafanya kazi ya gereji.
Anafanya kazi ya gereji.
Ya gereji.
Ilikuwa ni lini?
Tarehe nimesahau.
Lakini mwezi
Mwezi wa ngapi? Huu hapo uliopita.
huu hapo uliopita juzi. Huo huo tutauandika uliopita juzi. Naam, swali langu la tatu ambalo tunamalizia round ya pili katika sehemu ya kwanza, na timu inayoanza nayo hivi sasa ni timu hiyo hiyo Two People, na sauti yako nyororo kabisa. Mwenzi wako anapenda aina gani mbili za matunda katika mlo wake pale mezani?
Kuna apple na nanasi.
Haya. Swali hili linaenda kwa timu nyingine ambayo ni timu V-Money. V-Money, mwenzi wako huwa anapenda aina gani mbili za matunda katika mlo wake?
Huwa napenda ndizi na maembe.
Ndizi na maembe. Naam, swali hilo hilo, vipi kuna kitu unataka kuongea hapo kidogo?
Ah, mimi ananishangaza sana kwa jibu yani straightforward hivi tu.
So t t t t.
Hata fikiri.
Si ndio maana ya kuwa na upendo?
Anamjua au sio?
Anajua upendo upo.
Lakini itabidi tuthibitishe, tutajua kweli hapa.
Kweli au la? Alafu nimeona unajua toka mwanzoni kama vile wanajaribu kuongea ongea hivi.
Very confident.
Nakata pointi. Anyway, twende kwa dada hapa katika timu sio nyingine bali ni timu Apple. Mwenzi Wako anapenda aina gani mbili za matunda katika mlo wake?
Anapenda ndizi na apple.
Ndizi na apple. Kwa sisikie mtu anasema ndimu, limau. Kwani yale sio matunda jamani?
So matunda wasi.
Kweli.
F shule.
Yale ukitia maji na sukari sijui sina. Naam, mtazamaji wa Aiisseee, ndio hivyo tumefikia tamati ya raundi ya pili kwa upande lakini wa kina mama. Sasa hivi tunakuja raundi hiyo ya pili katika sehemu ya pili ambapo akina baba wanakuja kuthibitisha ni kipi ambacho kiko sahihi na kipi ambacho hakipo sahihi. Hii sio nyingine bali ni Aiisseee, unamjua vizuri mwenzi wako?
I say, unamjua vizuri mwenzi wako?
Tuelekea.
Aisee!
Tunaendelea kusogea taratibu taratibu kuja kufikia katika kile kipengele cha kitimoto ambao ni sehemu ya tatu, lakini ya pili hatuwezi kuiruka bila wale wenzi wao kuweza kuthibitisha yale wakina mama waliosema ni sahihi au la. Lakini kufanya hivyo sio mimi, sasa na relax na kuweza kuona tujie ni ya kweli au la. Huyo wa kufanya hivyo ni nani?
Karibuni tena.
Asante.
Mko tayari?
Yeah.
Yeah.
Swali la kwanza litaenda kwa timu ya V-Money. Ni lini ulimfahamisha kiasi cha mshahara wako mwenzi wako?
Mpenzi wangu mimi sijawahi kumfahamisha kiasi cha mshahara wangu.
Kweli?
Unasubiri nini?
Nitamwambia
Lini?
soon tu.
Soon, eh? Ah.
Basi mami, hebu tuambie ulitujibu nini wiki
Wiki ya jana.
Wiki ya jana.
ya jana?
Ndio soon yenyewe.
Asante sana. Ndio suna. Haya, swali hilo hilo linaenda kwenye timu ya pili ambayo ni Apple. Naomba niambie ni lini ulimfahamisha kiasi cha mshahara wako mwenzi wako?
Kwa kumbukumbu wiki jana.
Wiki ya jana.
Wiki ya jana.
Yeah.
Mami?
Ulisema nini?
Mwaka jana? Sio mwaka 2013.
Sawa. Aha.
Sasa tuende kwenye swali la pili, au sio wasi?
Ndio.
Haya, swali hilo hilo la kwanza linaenda kwenye timu ya Two People. Ni lini ulimfahamisha mshahara wako mwenzi wako?
Mwaka jana mwezi wa 3
Mwaka jana mwezi wa tatu. Asante mami, ulituambia nini?
Nimesema jana.
Jana.
Jana eh? Asante sana. Twende kwenye swali la pili.
Naam.
Tuanze na timu hiyo hiyo Two People. Ni lini mara ya mwisho ulimpa fedha mwenzi wako ahifadhi na ilikuwa kiasi gani?
nilimpa juzi ya shilingi 50,000.
Juzi. Shilingi ngapi? Shilingi 50,000.
50,000.
Asante sana.
Aha.
Mama, ulituambiaje?
Mama unasemaje?
Nilimpa 100,000.
Sauti, unasema?
Alinipa 100,000.
Alikupa 100,000.
Alikupa 100,000 eh?
Aha, lini?
Noti 10 hizo.
Lini?
Nimesema siku sijakumbuka.
Lakini 100,000. Sasa 50,000 nyingine utatuambia ulitoa kwa nani? Tuendelee.
Haya, swali hilo hilo la pili linaenda kwenye timu V-Money. Ni lini mara ya mwisho ulimpa fedha mwenzi wako ahifadhi na ilikuwa kiasi gani?
Mara ya mwisho nakumbuka mwenzi wangu nilimpa ilikuwa 50,000, ilikuwa ni mwaka jana Christmas mwezi wa 12.
Mwaka jana.
Yeah.
Vipi bado unayo dada? Hauna hiyo? Na ulisema amekupa bei gani?
Hajawahi.
Hajawahi kukupa hela. Kwa hiyo hapo sasa wazi. Hapa baba anajiongeza au mama ndo anajaribu kushusha?
Anajiongeza baba. Hey. Hamna. Mama amesema ukweli na inatakiwa atoe.
Eh? Haya, haya, haya.
Hiyo 50,000 itabidi itoke.
Swali hilo hilo la pili linaenda kwenye timu Apple. Niambie ni lini mara ya mwisho ulimpa fedha mwenzi wako ahifadhi na ilikuwa kiasi gani? Ankara.
Kwa kweli mimi sijawahi.
Hujawahi.
Hujawahi kumpa hela?
Yeah.
Hata senti 5.
Kuhifadhi.
Hujampa. Umempa za kutumia tu.
Kuhifadhi sijawahi. Yeah.
Unahonga tu za kutumia za kuhifadhi.
Hapana.
Haya, mama ulisemaje?
Sema 100,000 siku ya Pasaka.
Aha, ye hakuwahi sasa.
Ilikuwa sio kuhifadhi kwa kutumia.
Mwenzako kahifadhi.
Sio kutumia.
Unao.
Haya, tuendelee na swali la tatu. Tuanze na timu Apple. Unapendelea matunda gani mawili kwenye mlo wako?
Moja ipo. Yeah. Nipenda sana.
Ndio.
Ya pili,
La pili ndizi.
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 Yeah.
Zilioiva hivi au vile vifupi vifupi?
Yeah. Aina zote zote.
Aina zote tu. Asante sana mami, ulituambia kitu gani?
Nilimwambia anapendelea
Nini?
Hatujasikia ndizi.
Niliwaambia anapendelea ndizi na apple.
Ndizi na
Hicho kisema mbona unataka kitoke? Ndio kizuri tukisikie. Nini?
Anapendelea ndizi na apple.
Asante sana.
Nisikie maneno haya. Ndio maana kajiita timu hapo.
Haya, swali hilo hilo la tatu linaenda kwenye timu ya pili ambayo ni V-Money. Unapendelea matunda gani mawili katika mlo wako?
Mimi napendelea parachichi na embe.
Parachichi na embe.
Parachichi lipi? Kwa kugumu au lile lilivyo teketeke kabisa?
Yaani linaendelea kama kuiva hivi.
Inaenda kama kuiva.
Unakula na chumvi na ndimu au Na chumvi?
Na chumvi kidogo.
Kidogo.
Jaribu na ndimu siku moja.
Hatari.
Ah, ndimu inakausha damu.
Ila mwenzako anakufahamu vizuri sana. Kwenye hilo alisemaje?
Ah, muulize mwenyewe.
Anacheka.
Mami, hebu tuambie.
Ulisemaje?
Nilisema embe na ndizi.
Embe na ndizi. Asante. Swali hilo hilo la tatu, unaenda kwenye timu yetu ya tatu. Two people, unapendelea matunda gani mawili kwenye mlo wako?
Apple na embe. Apple na embe.
Apple na embe.
Mama sauti kumbuka.
Nilisema nanasi na apple.
Asante sana. Matunda matamu matamu, sio?
Unajua tatizo Tanzania matunda mengi.
Mimi napenda sana
Umeulizwa na hata kujua tunda gani unalipenda. Anyway, huyo ni yeye anakulaga tu chakula kavu kavu kama vile nyoka. Sijui kwa nini. Ila cha msingi ni kwamba sasa hivi raundi yetu ya pili ndio imefikia tamati, lakini kumbuka tunakuja katika ile raundi kubwa kabisa, raundi ya tatu ambayo inakuwa na maswali
manne kwa mpigo ya nne. Pa, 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 pa. Lakini ile swali la nne linakuwa na uzito kidogo, lenye pointi kubwa kushinda swali lolote.
Na sehemu yetu ya tatu tunaiita ni kiti moto. Kiti kinakuwa kinapata moto kutokana na maelekezo ambayo tumeyapata hivi sasa. Lakini cha msingi sasa tunaenda kwenye mapumziko kidogo, lakini tukirudi kwenye mapumziko tunaenda zetu mtaani kuweza kujua watu wanazungumzia vipi kuhusiana na mahusiano na kipindi kizima cha Aiisseee. Ila kwa sasa take a break kidogo, chukua maji yako baridi au kinywaji chako baridi au tunda lolote.
Ananas.
Alafu endelea kuwa nasi mpaka mwisho wa kipindi ujue nani anaibuka mshindi na bonge moja la zawadi kutoka Aiisseee.
Aisee. Nakuamini ninakujali. Nawe nithamini tufike mbali. Furaha yangu ni yako.
Kaandika jina la Mama Daniel.
Maandika my love.
Mimi amenisema Shirima.
Mama Baraka.
Ameniandika mume wangu.
Hani.
Ananiita hilo hilo Shirima.
Lautani anapendaga kuniita baby au hilo hilo Mama D.
Anatumia lile jina la mtoto wangu Baba Mary.
Si hilo hilo Mama Baraka jamani.
Hilo hilo mume wangu linatosha.
Hani. Sema baby.
Mke wangu siwezi kumfananisha na dikteta hapana. Ila ninaelewa kwamba naweza nikakaa naye nikamuuliza kwa ni nini yani leo mbona uko tofauti na siku zote?
Sijui kwa kweli.
Ah, namuona kawaida, si unajua wanawake tena ukasirika na kasirika.
Ah, siwezi kufananisha na mtu maana mimi namjua kama mimi yeye alivyo.
Kiukweli hajawahi kukasirika nifananishe na mtu ambaye labda anaweza nikasoma labda fulani anaweza akawa hivyo. Ni ngumu, hajawahi.
Bwana we, ule wakati wa kiri moto ndio huu hapa. Mtaani tushaona watu wanazungumzia vipi kuhusiana na swala zima la mahusiano, lakini sasa hivi tunarudi katika ile ngwe ya mwisho ambao ngwe hii mtu unaulizwa maswali manne kwa mkupuo pa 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 pa, alafu vile vile inaweza kukuokoa au ndio ukafeli, kwa sababu swali la mwisho la nne ndio swali lenye maksi kubwa zaidi ya maswali mengine yote. Bila kuchelewesha wakati wowote, Ellen, twende tujue leo tutatoka na mshindi gani kwa kuuliza hayo maswali.
Leo nitaanza na Team Apple. Team Apple, nitawauliza maswali manne kwa mpigo, unanijibu haraka iwezekanavyo. Swali la kwanza, unapendelea kunywa kinywaji gani?
Pepsi.
Pepsi. Baridi au wasi?
Baridi. Pepsi inatengenezwa na maji.
Ice cream.
Ice cream. Msema maji mwenzake.
Maji.
Mwenzi wake akasema maji.
Swali la pili, una jozi ngapi za viatu? Tatu. Mwenzie?
Lundo tatu kasema.
Tatu. Asante. Swali la tatu, umemwandika jina gani mwenzi wako kwenye simu yako? My love, wacha we.
Inaonekana my love hajakagua simu ya mwenzi wake hata kidogo.
Maana Raymond.
Kaandika Raymond. Anasema Raymond.
Asante sana. Swali la nne lenye maksi nyingi kushinda yote. Ikiwa utanunuliwa zawadi na mwenzi wako isiyozidi kiasi cha shilingi 10,000, unahisi itakuwa zawadi gani?
Kama vile nani, cheni, viatu. Sababu katika viatu vipo mpaka vya mtumba vya bei rahisi.
Ndio, saula saula vipo.
Kwa hiyo cheni na viatu hapo.
Cheni, viatu, mereni. Basi labda na matunda tu madogo madogo.
Kwa hiyo ni cheni kama hiyo hapo.
Asante sana.
Aha.
Wasi, naomba
Thibitishie alichosema.
Kwenye swala la cheni kidogo amepatia, lakini huyu bwana alisema cheni
Cheni ya mkononi.
Na yeye akasema cheni kama ile pale bracelet hiyo hiyo.
Yani bracelet. Asante sana. Tuende kwenye timu ya pili ambayo ni team Two People. Tuanze na swali la kwanza. Unapendelea kinywaji gani?
Maji.
Maji.
Na huko imejibiwa hivyo kwa maji,
Haya, asante. Swali la pili, una jozi ngapi za viatu?
4.
na hilo hilo ni 4. Hawajaongea kweli hawa.
Sijui labda. Swali la tatu, umemwandika jina gani mwenzi wako kwenye simu yako?
Baby.
Baby. Niambie wazi.
Hili jamaa linakagua simu hili.
Amegundua kwamba ni baby.
Baby hiyo hiyo.
Unajua watu wengine ile wanajipigia wenyewe kuona huyu kanisevu vipi huyo?
Nyewe kwa vipi?
Asi isije kama mjomba.
Kisturi.
Tuende swali la nne.
Kwamba bora.
Itakuwa utanunuliwa zawadi na mwenzi wako isiyozidi kiasi cha shilingi 10,000. Unahisi itakuwa zawadi gani?
Hiyo bora.
Kuna hereni. Saa.
Saa.
Ndio hizo. Yeah. Eleni au saa.
Hereni au saa.
Huyu bwana alikuwa anafikiria zaidi kwenye swala la chini ambalo ni viatu au viatu.
Kwa hiyo akasema viatu.
Yeye kasema saa au eleni. Lakini jamaa kasema viatu.
Asante sana. Asante sana. Tuende kwenye timu ya tatu ambayo ni timu ya
The money.
Vimani, watu wa hip hop,
Ndio. No, ndio hiyo bongo flavor.
Bongo Flava. Swali la kwanza kwako ni unapendelea kinywaji gani?
Mimi napendelea maji.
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 Mwenzi wake akasemaje?
Mwenzi wake kaitaja ile kinywaji ile, wengine hawezi kutaja jina, wanaichora chini hivi. Savana.
Savana. Aha. Twende kwenye swali la pili, una jozi ngapi za viatu?
Na jozi nyingi, 25, 26.
25, 26. Na mwenzi wake kasemaje?
Unajua jozi zake labda zote zinafanana.
Maana mbili.
Mbili.
Aha, asante sana. Swali la nne lenye swali la tatu samani. Umemwandika jina gani mwenzi wako kwenye simu?
Karosi.
Carlos. Na huku tumeambiwa nini?
Huko msema ameandika baby dear I love you, no, kasema hilo ndo Carlos.
Carlos. Tena kwenye swali la nne lenye uzito na pointi nyingi kushinda maswali yote. Ikiwa utanunuliwa zawadi na mwenzi wako isiyozidi shilingi 10,000, unahisi itakuwa zawadi gani?
Sendo. Underwear. T-shirt.
Vitu kama hivyo. Kwa hiyo sendo, underwear, na t-shirt.
Hereni.
Ataweza t-shirt gani?
Wewe inakuhusu nini? Wewe tuambie hapa mwenzi wake kasema
Ah, okay. Sasa mwenzako mimi si wa zamani, nitajua wapi haya mama. Mwenzi wake kasema kitu kimoja tu, katika hizo zingine zote saa ya mkononi.
saa mkononi.
Ila
Asante sana.
Ili ajue muda wa kurudi nyumbani.
nimelitaja ya mwisho. Nimetaja
Mimi sijui majaji wapo, majaji wapo sema
Umesema saa?
Sa.
ameitaja ya mwisho.
Kataja mwisho.
Nimetaja ya mwisho jamani.
Hujaitaja, wapo wanajua.
Majaji wapo, kama wamesikia wamesikia.
Hey.
Asanteni, hii ndio ilikuwa Kiti Moto. Maswali kwa mpigo.
Mmekisikiaje kitimoto? Kilikuwa cha moto au cha baridi baridi?
Kipo fresh.
Kiko fresh.
Kiko fresh kiasi chake.
Sana.
Tulia.
Yeah.
Naam, kama nilivyokuambia toka awali, timu za leo zote zinajiamini na mpaka dakika hii ya mwisho wanasema kitimoto kilikuwa baridi. Sasa ubaridi huu wa kitimoto tutaweza kujua baada ya kuweza kupata matokeo kutoka kwa majaji wetu. Cha msingi ni kwamba tukirejea tu tunakuja kutangaza mshindi na kuweza kujua zawadi gani amepata siku ya leo. Hii sio nyingine bali ni I say, unamjua vizuri mwenzi wako?
I say, unamjua vizuri mwenzi wako?
Endelea kuwa nasi.
Aiisseee!
Nakwambia safari yetu ya Aiisseee ilikuwa sio mchezo, ilikuwa ngumu kutokana na maswali yaliyoulizwa, lakini kila timu ilijaribu kuweza kujibu vile wao wanaweza. Lakini cha msingi sasa hivi tumefika wakati wa kuweza kujua ni nani alijinyakulia pointi ngapi kwenye sehemu gani, na mwisho wa siku kuweza kumpata mshindi wetu, na kama tulivyoahidi ataondoka na bonge moja la zawadi. Sasa Helen, tuanze na hizi timu moja kwa moja. Katika raundi ya kwanza au sehemu ya kwanza, timu Apple wenyewe walipata maksi ngapi?
Hapo ilipata pointi 10,
Point 10. Team Two People ilipata point ngapi?
15, ilipata pointi 25,
Na team V-Money katika sehemu ya pili tukija sasa, team V-Money ilipata point ngapi?
pointi 5,
Katika sehemu ya pili. Na timu Two People
pia pointi 5, ilipata pointi 10,
na timu Apple sawa sawa. Katika raundi ya tatu ambayo ilikuwa na max nyingi zaidi, team Two People ilipata point ngapi?
pointi 30, ilipata pointi 35, ilipata pointi 10.
Na timu Apple na team V-Money. Na vile vile tujikumbushe tu kabla kuweza kujua mshindi wetu siku ya leo ni nani, ujumbe.
Ujumbe wetu wa kiki ni upendo wa ukweli ni kitu kizuri sana kati ya maji.
Ndio.
Katika mahusiano.
ushirikiano, Mahusiano ya wenzi. Kwa hiyo watu muwe na upendo wa ukweli na wa dhati kwa wenzi wenzenu, kama upendo wangu wa ukweli na dhati kwa mwenzangu hapa wasiwasi.
Kwa mara ya kwanza kakubali. Na mmesikia jamani wenzi kwamba upendo wa ukweli ndio msingi wa maendeleo. Lakini unajua hawa hata hawasikii saa hizi, labda baadaye wataelewa.
Wanawaza zawadi tu hao.
Wanawaza zawadi.
Ah, tusiwape zawadi basi, unaonaje?
Tusiwape zawadi. Jamani tunashukuru kwa kushiriki kwenu, tutaonana tena siku nyingine. Hamna zawadi, tutaka tuongee tupige story na tuweze kujua, au sio jamani? Na sasa kimoja kikubwa ni kwamba mshindi wetu wa siku ya leo anapata bonge moja la ofa, ambapo ni shopping coupon moja kubwa kabisa ya kwenda kufanya shopping kwenye duka moja kubwa jijini Dar es Salaam. Wataenda kufanya shopping wakiwa wawili na kununua vitu wanavyovihitaji wao kama wao. Lakini walioshinda kuponi hii ya kwenda kufanya shopping siku ya leo nyingine
Timu iliyoshinda ni timu Apple. Hongereni sana.
Naona wanaruka na kufurahia na kushangilia jamani. Hiyo ndio sio nyingine bali ni Aiisseee. Na kitu kimoja kikubwa tunasema Aise, unamjua vizuri mwenzi wako.
I say, unamjua vizuri mwenzi wako. Bye.
Bye.
I say,
Nahisi ni asilimia kama 30 tu hivi ambazo naweza kuweza kurekebisha kuweza kumjua mwenzangu. Sio nyingi sana ambazo zimeweza kupotea.
Nampenda sana, kama tatizo alilotokea tutarekebisha. Na yani mimi ninachowashauri wasichana wenzangu au wadada wenzangu ni kuwa tu angalifu na waaminifu katika relationship zao na kupendana kwa dhati, kutoa yale ya moyoni kwa mwenzi wake na kujuana vizuri.
Aiisseee, unamjua vizuri mwenzi wako?
Aise, unamjua vizuri mwenzi wako?
I say,
Mpenzi wangu namwamini, ana uaminifu wa asilimia nyingi sana, karibia 99. Hapana, siwezi kusema asilimia zote, tuko pia mwanaume anakuwa na matamanio, lakini sio kama anapenda. Umuhimu wa kuwa na mpenzi mmoja kwanza, yaani tuseme unakuwa ni na uhuru. Kutokana na huwezi kuwa na mapenzi huku huku, hata kutembea utaona yule atanikuta. Na chengine, yani nasema chengine unakaa katika mstari mmoja ambao umenyoka katika malengo, katika maisha, na pia unakuwa hupati magonjwa ya maambukizi.
Kwangu mimi naweza nikazungumzia kwangu mimi kama mimi au sio kama hivi jinsi naye. Kwanza moja, bajeti yangu ya fedha inakuwa vizuri kwa sababu nina mwenzi mmoja. Cha pili, najiepusha na magonjwa kama alivyosema kwamba tunaaminiana, tumepima, tupo sawa nini. Sasa nikiwa natoka toka nje ile nini, naweza kupata magonjwa kamletea mtoto wake kwa sio fresh. Yeah. I say, unamjua vizuri mwenzi wako?
Aise, unamjua vizuri mwenzi wako?
I say,